Chameleon yuko na mdogo wake ambaye ameishindwa kabisa kuficha hisia zake za kimapenzi kwa mwanamama Zari the Boss Lady, imempelekea mpaka kwenda viral kabisa. Karibu tena kuitizama Gossip Unlock. Niambie pia ni wapi ambapo unaitizama like now GOSSIP cha Malawana. Sehemu ni moja ambapo unaweza kuandika maoni yako hapo down kupitia presi ya maoni, yani comment. Lakini pia make sure basi umesubscribe TV yako hii pendwa. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kukivumilia ni hisia nzuri za mapenzi pale ambapo zinakuja, especially kwa mwanaume ambaye anaamini anaweza kuzungumza kwake kutoka moyoni. Ndugu yetu bwana anajulikana kama Lupaso. Huyu ni mdogo wake na Jose Chameleone. Nafikiri watu wengi wamekuwa hawamfahamu kutoka nje ya Uganda, lakini Uganda ni jamaa ambaye ni famous sana na amekuwa akifanya pia muziki. Sasa isiwe kesi, unafahamu Zari kama nyumbani kwao ni Uganda, na juzi kati pia alikuwa huko Uganda na alikuwa anasherehekea vitu vya hapa na pale na nini. Sasa ndugu yetu bwana Lupaso alikuwa anamkubali sana Zari the Boss Lady since day uno huko nyuma. Kwa hiyo wakati Zari yuko na mahusiano yake mengine mengi tu, mshikaji wetu bwana yeye alikuwa anamfahamu na alikuwa anamfuatilia sana tu, lakini alikuwa ameamua tu kuvumilia na yale maumivu. Unajua ile inatokeaga, yani unatokea kumpenda mtoto wa kike, lakini umeamua tu kustay kimya, kuendelea kuvumilia yale maumivu. Wakati Zari yuko na Diamond Platnumz, nafikiri jamaa pia alikuwa anacheki movie tu, anapitia wakati mgumu. Labda aliona kama kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu kumpata Zari kwa sababu Zari ni matawi fulani hivi, pamoja na kwamba alikuwa ni mdogo wa mtu ambaye ni maarufu sana, yani Jose Chameleone, tajiri wa rangi kutokea pale Uganda. Lakini sasa hivi ameona ni right time ya kumchana Zari the Boss Lady. Jamaa ameingia studio pia ameandika ngoma ambayo inaitwa Zari na ameidedicate kwa Zari kwa sababu amemsifia sana Zari humo ndani. Though pia nimesikiliza ni ngoma moja kali sana ambayo mshikaji wetu ameifanya. Sijui kwenye video huenda Zari akawa video queen, lakini anyway, Zari the Boss Lady pia amepata ujumbe moja kwa moja baada ya mshikaji wetu pia kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti usiku ambao walikutana na Zari the Boss Lady. Walikutana pia juzi kati wakati Zari ameenda huko Uganda, akawa ameposti pale mshikaji wetu na akasema kwamba anaikumbuka sana siku hiyo, especially usiku wa dina ambao walikuwepo yeye pamoja na Zari na watu wengine wakicelebrate ya kwao. Sasa jamaa ameona isiwe kesi. Sasa kama ameamua kuandika hivyo kwamba anaimisi sana na nikumbuka hiyo siku, usiku wa dina, maana yake kwamba jamaa yuko very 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 deep in love kwa Zari the Boss Lady. Zari bwana yeye alichoamua kukifanya hajataka mambo ya mengi sana kwenye majibu yake. As you know, pia Zari yuko na mahusiano yake huko sasa hivi South Africa na jamaa ambaye tumekuwa tukimwona naye wana bang na kila kitu na juzi kati wakati anaelekea Uganda pia tuliona wanaagana pale airport. Kama ambavyo unafahamu pia hii huwa ni chachu kwa mwanaume yeyote ambaye yuko na mwanamke wake, kwa sababu anajua muda wote kama wataachana wako wanaume wengi sana ambao wana wish kuwa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo jamaa yetu bwana, shemeji yetu sasa hivi inabidi ajishikilie sana, kwa sababu anaona Zari the Boss Lady bado anapendwa sana na hawa majamaa. Halafu ni washikaji ambao age haijaenda sana, yani ni zile zile tu engo za kina Chibu Dangote, kina Diamond Platnumz, ndio wale ambao wanamtokea sana Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari bwana anapendwa sana na wajamaa young au vipi, vijana ambao bado damu iko vizuri very well na inachemka. Kwa hiyo msione kama eti Zari mbona anadate sana na wajamaa ambao kama kawazidi age, lakini wao wanampenda sana. Ukimtizama pia yeye mwenyewe ni kama binti bado, Zari amekuwa hazeeki. Kwa hiyo hii inatupa urahisi tu vijana kutupa mawe pale kwa mwanamama kwa ajili ya kujielezea ya kwetu, yani ni kwa namna gani ambavyo tuna wish kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo wewe pia unao nafasi ya kumchana cha kwako kama unamzimia, lakini ikawa ukijua kwamba Zari bwana sasa hivi ni taken one au vipi, yuko na mtu wake ambaye wanaenjoy maisha yao. Kwa hiyo jamaa yeye ameona isiyo kesi yani kukuchana bila kuzimia, ameamua kuandika mpaka ngoma hivyo na amemsifia sana Zari mrembo na vitu vingine kibao. Nimesema sehemu ni moja tu ambao unaweza ukazungumza na Gossip Unlock na ukaandika maoni yako ni hapo down, mtazamaji.
Sehemu ni moja imeandikwa comment, unaweza kuzungumza na ukamshauri pia jamaa yetu Lupaso kutokea UG Uganda kwa hiki ambacho ameamua kukifanya kwa ajili basi ya kunenepesha penzi lake. Amefikisha feelings zake kwa Zari the Boss Lady. It's not a big deal kama utaamua tu kufikisha ya kwako kumwambia yule ambaye unampenda, ila kama ni mke wa mtu inabidi uvunge tu, kwa sababu yapo mengi yanaweza akakukuta, halafu sisi ndo vile tena tusihusike, kwa sababu maisha bwana, kuna leo na kesho. Sijali sana hisia ukasahau kuna kuishi bwana. Endelea kuitizama pia Gossip Unlocked. As I told you, kupitia vipindi vingine vya Gossip Unlocked, I will be back here soon.